Tumejiimarisha wenyewe kiweledi, lakini yale tunayoweza kuyafanya kwa idadi yetu ndogo tumefanya mangapi? Niwapongeze mtendaji mkuu kwa haya mengi ambayo mmefanya. Nilikuwa napitia, kuna vitu mmefanya vingi. Hata jana nilivyokuwa nimepokea kile kitabu makosa ya maadili, kumbe kuna vitu vya maana mmefanya. Hongereni sana. Sheria ipo inayozuia, inajua mapenzi nini, ndoa ni baina ya mwanamke na mwanaume, na tumetunga sheria hapa inayohalalisha ndoa ni ipi. Sasa kama unatafuta hao, sio lazima upige kelele. Una vyombo vya uchunguzi, vyombo vya upelelezi. Ukiwa baini wewe wakamate, nenda kwa sheria, funga kimya kimya. Kwa kweli kazi mnayoifanya ni muhimu sana, na ameiongea vizuri naibu katibu mkuu kwamba ninyi ni kituo chini ya wizara, lakini ukiona kabisa ni tume ya kurekebisha sheria, na huwezi ukaifanya hiyo kazi kwa weledi na vizuri zaidi bila element ya research. Sasa research lakini wabobevu wa kusoma maandiko na kuchapisha na kusoma na kureview na kucritique, ili at the end of the day tuje na kitu cha kisheria kilicho kizuri zaidi. Mimi nimeingia bungeni 2020 mwezi Oktoba ule, na nikasikia watu wanajadili, tunavyojadili hizi sheria, unajua tulishawashauri sheria hizi mnafanya kwa jazba, hazitaishi muda. Na kweli down the ladder miaka miwili mitatu tunarekebisha tena sheria. Tumetunga ile ya tozo, ikapigiwa makelele sana mpaka rais akatoa maelekezo, tukaireview, baadaye tukaja tukaiacha mwaka uliofuata tu. Tungefanya thorough consultations na idara yenu bila shaka ingekuwa proactive enough. Unaona kitu kinakuja kwa sababu wanawashirikisha wadau katika kila sheria inayoingia bungeni mle, wadau wanashirikishwa. Lakini sheria kabla hata haijaenda kwenye mchakato wa bunge, huku serikalini tu kuna michakato yake ambayo ninyi ni sehemu ya serikali. Kama tungetimiza vizuri wajibu wetu kwenye hiyo michakato hiyo, bila shaka marekebisho mengine ambayo tunakimbizana nayo kuandika sheria leo, kesho inarekebishwa, kesho kutwa inafutwa kabisa, huenda angekuwa machache.